Wanafunzi wawili wa chuo cha kiufundi cha Rift Valley huko Eldoret wamebuni mashine maalum inayotumika kwa upandaji mahindi. Ni uvumbuzi ambao unalenga kuwasaidia wakulima wadogo wadogo, kama anavyoripoti mwandishi wetu Gatete Njoroge kwenye makala ya Akili Mali.
Collins Kemboi na Kefa na Mungu wakielekea shambani. Chombo hiki wanachotumia sio gari, bali ni uvumbuzi wao kama wanafunzi wanaosomea uhandisi katika sekta ya kilimo, kwa kutumia mabamba, injini ya pikipiki, vifaa vikuukuu vya trekta kama vile kiti, gia, breki ya mkono, egzosi, nyaya, nyororo na taa. Shughuli nzima huanza nao kuweka mbegu inayopandwa kisha mbolea katika sehemu hizi mbili. Kinachofuatia ni kuweka kifaa hiki cha kuchimbua mashimo wakati mashine inapoendeshwa shambani.
Furrow opener yenyewe yenye tumeitengeneza, imetengeneza in such a way that inafungua mtaro na inarudisha mchanga. Pia hii mguu hii, baada ya kurejesha mchanga kwa mtaro ambao ulikuwa umefungua, itakuja ikanyake, imake it firm.
Gurudumu hili lililotengezwa kwa chuma limeunganishwa kwa nyororo inayopelekea sehemu hizi kutoa mbegu na mbolea. Mashine hii ikitumia muda wa saa moja kulima shamba ekari moja.
Sababu yake ni kusaidia wale wakulima wachanga, wale hawana hela ya kununua mashine ya kununua tractor na kununua planter. So tukitengeneza hii mashini, tulitengeneza tukicombine mashine ya kuifuruta kwa shamba na kuitengeneza mashine ya kupanda.
Ni safari iliyoanza miaka miwili iliyopita na kuwapelekea kutengeza mashine mbili hapo awali, hata ingawa zilifeli.
Bado iko na kazi, maanake ukiangalia magurudumu tumeyatumia ni ya pikipiki, lakini hayafai kuwa haya. Yanafaa kutumia yale kama ya gari, ndio isiwe inakwama kwa shamba.
Mashine hii yenye uzito wa kilo 150 na inayobadilishwa mafuta baada ya kila mwezi mmoja wa kufanya kazi ina usalama wa kutosha.
Wiring yake tumetengeneza in such a way, hakuna mtu ataweza jua ni kwa njia ipi ataweza aisha hii mashine ama atai operate namna gani, kwa sababu itahitaji mtu mwenye ako na akili ya kuoperate mashine ile.
The plates you have used there, they can be reused so that they cannot be disadvantaged to the environmental factors.
Ni uvumbuzi ambao umewapelekea kushinda tuzo kadhaa ikiwemo 100,000 katika maonyesho ya uvumbuzi yaliyofanyika mwezi jana katika chuo cha mafunzo ya ufundi Eldoret.
Himizo langu kwa wanafunzi, ninawaambia kwamba technical courses saizi ni vitu yenye iko marketable.
Wanafunzi hawa sasa wakilenga kuimarisha uvumbuzi wao na kuwauzia wakulima mashine hii, hali ambayo wanataraji italeta mabadiliko katika ukulima wa mahindi.
Ubunifu huu haulengi tu wakulima wadogo kutoka maeneo ya Bonde la Ufa, bali pia inalenga kusaidia serikali katika kuweza kutekeleza mojawapo ya ajenda zake kuu nne, ikiwa ni kilimo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.